Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Oga Obinna kwa mara ya kwanza kujitokeza huu mwaka wa 2025 na kuzungumzia hili swala about the weekly show na plans ambazo ako nazo huu mwaka wa 2025. Kabla tuweze kuendelea jinsi ambavyo aliweza kusema, wacha nikuchukue kidogo hadi mwaka uliopita 2024 pale ambapo Oga Obinna alipostpone the weekly show na kusema kwamba he had temporarily stop the show baada ya mafans wa Dem wa Facebook na mafans wake kuweza kuwaingilia kati na kuwapiganisha vichwa, na pia kuna wale ambao waliendamena kwa pressure na kufanya wasikuwe na environment poa ya kufanya kazi, na hii ikafanya Oga Obinna kukosa otherwise ila kupostpone show, kitu ambacho kiliweza kufanya mafans kuwa mad na wengine wakaenda mbele na kuweka lawama kwake Oga Obinna na wengine wakaenda mbele na kuweka lawama kwake Dem FB eti yeye ndiye amesababisha hii show kuwa postponed, na hii iliweza kupelekea speculations nyingi kwa mitandao kusemwa eti Dem FB na Oga Obinna wametengana kabisa, kitu ambacho kilitupiliwa mbali na both sides, which means bado wanafanya kazi pamoja kwa sababu during signing of a Power Star brand deal contract, Obinna and his manager Roba walikuwa pale na waliweza kuinitiate the deal on behalf of Dem FB. Wadau na wadakuzi, mafans wa Obinna and Dem FB go wamekuwa wakipressure Oga Obinna na wamekuwa wakicomment kwa kila post ambayo Oga Obinna amekuwa akishare pale na kudemand na kurequest wengine kusema kwamba wanataka the weekly show iweze kurudi, na hivi leo they have something to smile baada ya Obinna show kuweza kurudi after kwenda break during festive season, na hii imeweza kuwafurahisha sana. Na pia kitu kingine ambacho kimeweza kuwafurahisha kwamba ni kwamba Oga Obinna alienda mbele na kuweza kushare big announcement plans za kwake ambazo akona ameweka in store huu mwaka wa 2025, pale ambapo alisema hivi, and this is what he revealed this year: "Have lots of things in store, including very many new programs that I have been initiating and preparing for." He also went ahead na kudisclose kwamba he will be empowering new talents na kuhire new host for his shows, and that is bado hii YouTube yake channel. Hii naamini kwamba Oga Obinna huu mwaka wa 2025 is going to be more busy, will be working with more people, na mafans wa Dem FB na mafans wake pia wanatarajia kwamba moja ya show ambayo ameweza kuisema pale itakuwa the weekly show, kwa sababu ilikuwa ikiwafurahisha sana na wanataka Dem FB aweze kurudi na wapige kazi pamoja naye. Guys, what's your comments about this? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, naomba tafadhali usisahau kusubscribe pale na kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama.